Bado naona kuna mwanga. Hilo ni giza linaendelea kuwa ndani ya mtu. Kwa hiyo huyu mtu ulimwengu wake wa roho anakuwa yuko gizani. Umeona hapa ni nini? Kuna giza au kuna mwanga? Kuna nini? Kuna giza. Giza limetokana na nini? Kiunganishi hamna nini? Hamna nini? Kiunganishi tena. Hamna nini? Kiunganishi hakipo. Kilichoondoa kiunganishi ni nini? Inawezekana waya zimekatika, inawezekana swichi zimezima. Kuna mtu ananielewa? Ndani ya mtu asipoendelea kumtafuta Mungu, huyu mtu anakuwa gizani kama yeye. Lakini akianza kupiga hatua, sema kupiga hatua, taa ya kwanza itakayowaka ni hapo, huyo mtu ameanza kutafuta uso wa Mungu. Akiendelea kutafuta uso wa Mungu, amejitoa, amefunguliwa. Huyu mtu amefunguliwa. Akiwa hajafunguliwa, inawezekana giza Amevalishwa crown, amevalishwa crown. Yeye ni malkia wa kusini. Kosekete rikoseka rikoshekete. Sema kuanzia leo, kila aliyenivalisha hilo vazi katika ulimwengu wa roho, leo ninalivua katika ulimwengu wa mwili. Aliyefanya kitendo cha kuvua, sema navua, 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 ndio navua. Tupa kwenye moto, tupa kwenye moto, tupa kwenye moto, tupa kwenye moto. Vua, vua, vua crown, vua. Wamekuvalisha mamlaka ya kipepo. Ta, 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 ta. Hauonekani, hauonekani. Kuna malkia anakumiliki, kuna malkia anakumiliki. Kamata huyo malkia, mkatae, mkatae malkia, mkatae, mkatae, mkatae. Vuruga, vuruga, vuruga malkia, vuruga, vuruga mavazi yake, vuruga maneno yake, vuruga, vuruga malkia. Amekuwekea watu wanakulinda, amekuwekea watu wanakulinda. Kamata, kamata anayekulinda. Ukitaka kuolewa haiwezekani, kumbe kuna ndoa nyingine. Kamata, kamata, kamata malkia huyo, kamata, kamata. Amekuandalia, amekuandalia huyo mwanaume. Kamata, kamata. Ndio unavuka, unavuka, unasogea, unasogea, unasogea. Lekete rama reme sekete. Sema Bwana Yesu, asante leo nahitaji univalishe vazi la kuonekana. Wakati mwenzako anapona, acha kuangalia mwenzako, jiangalie wewe. Inawezekana una mapepo ya kulipuka, lakini kuna vitu vimekukandamiza vya muda mrefu sana. Kuna mtu ananielewa? Mungu amemwambia leo ni ukombozi, ni kuvuruga vuruga. Leo ni ukombozi. Mungu amenituma nikiwa katikati ya maombi, Mungu akaniambia kuna ukombozi na uponyaji juu ya watu. Kosakata rimosekete rikosheke. Sasa sikia, nataka nikuvue viatu vya bandia. Kuna watu wamevalishwa viatu vya bandia, sio vya kwao. Vile viatu vya bandia unajua nini?
Wanamilikiwa, hajui wala uchawi wala uganga, hajawahi hata kuroga. Baba, wewe ni Mungu unayechunguza. Kuna watu wanamilikiwa pasipo wao kujua, wakitaka kujimiliki hawawezi. Adui amewasimamia na ameweka bunduki, wengine wakitaka kutoka hawawezi. Kuna watu waliingia kwenye maagano, mengine ni maagano ya damu, wengine ni maagano ya vyakula, wengine ni maagano ya mavazi, wengine ni maagano ya ndoa. Waliingia pasipo kujua. Baba, wewe unajua. Baba, wewe unajua. Baba, wewe unajua. Malaika nenda ukawasaidie. Malaika nenda kutuma. Ulienda kwa Petro ukamkuta kwenye gereza amefungwa, ukakata ile minyororo. Malaika nenda sasa. Namuona malaika analia, namuona malaika analia, namuona malaika analia. Kwa sababu gani? Kuna watu wanamilikiwa pasipo wao kutaka. Kuna watu wanamilikiwa pasipo wao kupenda. Yesu leo ni mkombozi, leo ni mkombozi. Naona malaika anaanza kufungua miguu, anaanza kufungua mikono. Hapo kuna mtu anasikia shoti, kuna shoti kwenye mikono, kuna shoti kwenye miguu, lakini kuna signal inapiga. Wewe kaa hivyo hivyo. Kuna mtu mmoja malaika anamfungua sasa, malaika anamfungua sasa, malaika anaomba. Mwingine ana kifafa, kile kifafa sio cha kwake. Mwingine ana ugomvi kwenye ndoa, ule ugomvi sio wa kwake. Mwingine uchumi umekataa kabisa, kila akianzisha biashara kuna vioo vinang'urika. Ee Mungu nenda, malaika nenda sasa, malaika nenda sasa, malaika anakutuma, malaika anakutuma. Naona malaika anakushughulikia, naona malaika anakushughulikia. Amekumbuka maisha yako, amekumbuka hatua zako, amekumbuka maisha yako. Umemilikiwa muda mrefu. Wengine ni mizimu ya mababu, wengine ni mizimu ya mjomba, wengine ni mizimu ya bibi. Walikukabidhi hivyo vitu bila kujua. Baba, ninawafungua, nimetumwa kuwafungua leo, nimetumwa kuwafungua, nimepewa mamlaka. Mathayo 18:18 umesema utakachokifungua duniani na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Umenipa mamlaka ya kuwafungua, ninayo funguo ya mamlaka, nina switch ya kuwafungua, ninakufungua sasa. Mwingine nyota yake ilikuwa imefunika, ndio unafunguliwa sasa, ndio unafunguliwa sasa, ndio unafunguliwa sasa. Mwingine ni kifua kinauma, walifunga wakachukua mamlaka, unafunguliwa sasa. Mwingine ni tendo la ndoa, akitaka kwenda kwenye tendo la ndoa anasikia anaumia. Ee Mungu wasaidie, Baba wasaidie, iwe ndoa ya uchumini, iwe ndoa ya miongo, iwe ndoa iliyofungishwa katika ulimwengu wa roho. Baba ninasafiri, Baba ninasafiri, Baba ninatengua kila mtego yote, kwa maana umenipa mamlaka ya kutegua, ya kuwaweka huru, na kila mmoja aseme amen, na mmoja aseme amen. Unajua kuna mtu amefungwa alafu amepigwa na nyundo. Si unamuona huyo, msaidie. Msaidie, si anasukuma tu hivi. Kuna kitu anakiona. Kuna nyundo hapa. Nikaona mmoja amefungwa lakini wamegongelea ile nyundo. Baba wa natangaza leo, natangaza leo, natangaza leo, natangaza leo. Nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Yale majoka, wewe joka, wewe joka, joka wa zamani, wewe joka wa zamani, wewe joka wa zamani, na pasua wewe joka, pasua wewe joka, pasua wewe joka, umekula uchumi, pasua wewe joka, umekula familia, pasua wewe joka, pasua joka, pasua joka, pasua joka, pasua, pasua, toa sadaka, toa sekete, toa sadaka, kila joka wa baharini anayekula maisha ya mtu leo nimefungua katika jina la Yesu, na mmoja aseme amina kubwa. Umetumwa na nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ametokea wapi? Amekuja na nani?
Mandole.
Eh?
Mlete.
Kwa nini unamtesa? Unamtesa, umefunga uchumi, umefunga mawasiliano, chochote anachofanya umekausha, chochote.
Ai, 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 ai. Ni mfungwa. Ni mfungwa. Wamekuweka kwenye gereza. Gereza la aibu. Gereza la mateso. Gereza la mateso. Gereza la mateso. Mwachie sasa. Leo imani yake inaongezeka. Mwachie. Mwachie. Kuna kiunganishi cha mafuta. Yaani analia kama amefiwa. Sio yeye, ni mchawi anasikitika. Sasa naacha hii nyota, mgodi huu naenda kufanyaje? Huu ni mgodi eti. Huyu dada ana nyota nzuri, kimrudia hapa kuna bibi, kuna wachawi, yaani kuna section, kuna majini, kuna falme hizi. Na hizi nywele mama tunazosuka hizi. Sasa majini yakiamua kukunyonga, si anakuwa na nywele zako. Yamejifyatua sasa. Sasa nishaona mwingine anatoa anakula. Anatoa anakula. Ananyofoa na nyama. Ukisuka si unakuwa ni wewe, subiri tuguse madhabahu zako. Hiyo sura umeweka wapi? Mrudishe haraka. Mrudishe. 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 Natamka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, kila lango la kuzimu, sura ya bandia mliyomvalisha, mkampa sura ya maji, mkampa sura nyingine, mkampa sura ya bibi, wakati ni binti kabisa huyu, mkamvalisha sura ya bandia, sura ya mateso. Haya, rudisha nafsi yake, rudisha nafsi yake, rudisha maisha yake, rudisha, rudisha kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Kila malango ya kuzimu ninatamka hiyo neema. Alafu huyu mtu aliyemfunga anamjua, ni mtu yuko karibu, msogeze, mpige kwanza huyu, anamfahamu, mnyanyue. Agnes, unafanya nini? Msaidie huyo, ni mtu, mshikeni vizuri. Watendakazi wameisha. Jamani, mmekaa kama mmefika. Wewe unafikiri huyu ni yeye mwenyewe? Mshikeni vizuri, huyu ni mateka. Pita, kimbia. Unajua utendakazi unatakiwa ujitoe. Kwanza mmemwekea alama moja. Wewe unayemtesa unamjua. Sikia. Amekuja na nani? Jina lake.
Nimemleta Mary, Mary, Mary.
Jina. Na yeye anaitwa Mary. Majina ya Mungu. Na kuvua ile jina la Mary. Kuvua ile jina linalotumika. Vua ile jina linaloteseka. Vua ile jina la magonjwa. Vua ile jina la mateka. Toka ndani yake. Toka, toka. Amen. Pigia Yesu makofi. Mary, Mary, Mary. Bora wewe ulifungua. Jina. Jina limebeba nini? Kuna jina limebeba mateka. Ndio maana sasa hivi tunakwambia ubadilishiwe tu jina. Kuna jina limebeba mateso tu. Kila unapoenda hakuna amani. Sasa huyu ni mfungwa. Na anayemtesa ni mtu wa karibu. Umeona huyo wa vioo, mtu ana kioo, anamlima